Inakuwaje wadau bwana? Mi kama kawaida unajua naitwa Billy Mia, ukipenda kamanda wezi shule, ukinipa staki lakini kwamba naruhusiwa Yasmini ya madada.
Ya Jaden Fabio hapo, ile msee wa mabel mpya mpya akuje kama ameuma ID kwa mdomo, la sivyo maharagwe inakuhusu baba.
Hiyo kuuma ID kwa mdomo ni nini?
Akuje my friend, ndio na confirm hiyo ID akishauma hivi ndio najua basi huyu si minor.
Oh, huu ndiye. Miaka ni ngapi?
Miaka ni 600 my friend. Maharagwe reloaded.
Marage inakuhusu. Alafu imewekwa maji tu na chumvi kwa mbali. Bro, hii story ya sabuni ni kweli? Ya jela?
Story unajua unaambiwa lisemwalo lipo.
Ehe.
So mimi siwezi kuambia ni ukweli ama si ukweli.
Ujui.
Lakini pengine lisemwalo
Lipo. Na kama lipo, By then nimerealize kwamba kuna sheria fulani nyingi nyingi ambao Wakenya huwa tunapuuza na kweli zinaweza kutia matatani.
lipo njiani laja.
Kuna nyingine sijui ni ya hewa ni gani hiyo?
Kwanza nimekumbuka. Nasikia mmeshaanza kutoka ushago, mmepata ile idea yenu mtakuanza ku practice farming. Wengine wenu mnataka kutuwekea ng'ombe wa maziwa kwa nyumba za gorofa. Wengine my friend, kwa sababu umerent two bedroom hapo hivyo una moyo bedroom moja unataka kutuwekea kuku za grade hapo hivyo, sijui kuku za broiler. Wacha nikuambie my friend. Maharagwe my friend inakutazama hivi na macho. Maharagwe inakuhusu. Wacha nikuambie my friend, kwa the laws of Kenya, Penal Code Cap 63 section 192 inakuongelea wewe.
Semaje?
Maharagwe reloaded. Wacha nisikuambie muda, lakini nishakwambia maharagwe inakuhusu baba. Usiseme hukuambiwa. Kuambiana kuko, kusikilizana ndo hakuna.
Kusikizana ndio hakupo. Hiyo ya hewa. So ukiweka kuku si umerenti bwana, kuku ni wako, unafagia unaenda unatupa, hewa inafanya nini? Na hujafanya air pollution?
Wewe kuku si anatoa harufu.
Atatoa harufu.
Ukitokea kuku za broiler hapo tayari umeshatuharibia mazingira bana. Mimi nitakuwa nashindwa kula kuku ama nitakuwa nashindwa kula pizza kwa sababu hiyo harufu ya Bas.
Harufu ambayo inatoka pale.
So maharagwe inakuhusu baba. Uambie kabisa.
Maragwe reloaded.
Inakuhusu.
Na wale ambao mko na choo ambazo hamuzitengezi vizuri, sisi tunaingia mtaani hivi ukisikia tu ni sewage kila mahali. Maragwe inakuhusu.